Wizara ya Afya hapa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imeanza mradi mpya wa kuwapa wananchi chanjo dhidi ya kolera pamoja na kipindupindu, kwani eneo hili linakumbwa na matatizo ya kiafya, hasa ugonjwa wa Ebola ambao umetatiza maelfu ya familia na magonjwa mengine kama ya suluba pamoja na ugonjwa wa kuhara.
Unajua, hakuna kitu ya mzuri kukinga population yake kwa magonjwa. Tumekuwa na hiyo tunaita epidemie ya Ebola. Leo tuko mkampanye juu hiyo malaria ya kipindupindu kolera iweze kuisha kwa jimbo letu, na tunaendelea kumshukuru rais wetu wa nchi na premier ministre ili wa.
Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo inasema kwamba hatua hiyo imechukuliwa kwa kuweza kunusuru maisha ya maelfu ya raia, kwa sababu kipindupindu inawaathiri watu na kupelekea vifo vingi kuripotika, hasa kwenye vijiji, sehemu ambako wanashindwa kwenda hospitalini na vile kushindwa kupata maji safi wakitumia maji machafu.
Tunaipana kwa sababu province yetu inakuwa katika hali ya hiyo maepidemia ya kolera, na hiyo maepidemia ya kolera haiko tu ndui, tunapana ndui ikinge, lakini kunakuwa hiyo tunaita prophylaxie ya hygiene. Watu wanapata kunawa mikono mbele ya kula, kunawa mikono kisha choo na kutumia maji safi.
Wanaolengwa katika chanjo hii ni watoto na watu wazima.
Chanjo ya kipindupindu tunaipata kwa kupinga maradhi ya kipindupindu. Ni kwamba mara nyingi tunatumia maji yasiyokuwa masafi, tunasalimiana na tunapata uchafu, lakini kwa kuepuka magonjwa hayo yote tunatumia hii chanjo.
Lakini wananchi hapa katika mji wa Goma na sehemu nyingine wakisema kwamba hawana maji, hasa katika mji wa Goma ambao uko pembeni ya ziwa Kivu, lakini wana matatizo ya kupata maji safi wakitumia maji machafu, na hii kupelekea kipindupindu kuripotika kila mara katika mji wa Goma na watu kufariki dunia.
Lakini tukakosa mai tutapata tu diare juu sa mtoto atanyamba sitapata mai ya kufula vitepe yake. Tatizo yetu kubwa ni maji kabisa.
Kampeni hii dhidi ya kipindupindu imeanzishwa hapa katika mji wa Goma ikisimamiwa na Wizara ya Afya ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo katika kupiganisha magonjwa mbalimbali ambayo yanatokana na kipindupindu, na itafanya siku 5. Wizara ya Afya ikisema kwamba wanaolengwa ni watu wazima na vile watoto.